Sawa na saa 11 ukanda wa Afrika ya Kati. Na kwa niaba ya wote waliohusika kuiandaa matangazo haya, mimi Daniel Gakuba na kukaribisha, karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Mkuu wa NATO asema Urusi inajaribu kusitisha kwa muda vita vyake kabla ya kuendelea mwakani. Rais wa China aanza ziara yake Saudi Arabia ili kuimarisha mahusiano na mataifa ya Ghuba. Na ripoti ya wapelelezi yasema mauaji ya mwandishi wa habari wa Kipakistan nchini Kenya yalipangwa. Habari kamili. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema leo kuwa Urusi inatathmini jinsi ya kusitisha kwa muda mapigano nchini Ukraine katika msimu huu wa baridi ili kuimarisha vikosi vyake kwa ajili ya mashambulizi mapya mwaka ujao. Stoltenberg ameuambia mkutano mmoja wa hadhara kuwa wanachama wa NATO wanaendelea kupeleka msaada wa silaha kwa Ukraine licha ya wasiwasi kuwa vita hivyo vinazifanya hifadhi za nchi za magharibi kupungukiwa na silaha. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakifanya operesheni ya kujibu mashambulizi ambapo wamepata mafanikio makubwa katika maeneo ya mashariki na kusini, ikiwemo kukomboa mji wa Kherson. Marekani inasema inatarajia mashambulizi kuendelea kwa kasi iliyopungua katika miezi ijayo kwa sababu kila upande unajipanga kuviimarisha vikosi vyake. Dubai. Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Saudi Arabia ambako atahudhuria mikutano na mataifa ya Ghuba yaliyo na utajiri wa mafuta. Mataifa hayo ni muhimu kwa usambazaji wa nishati nchini mwake, wakati Beijing ikijaribu kufufua uchumi ulioharibiwa na hatua zake kali za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Mataifa ya Ghuba yanajaribu kurekebisha sera zao za kigeni, wakati Marekani ikielekeza mawazo yake kwingineko ulimwenguni. Vita vya Urusi nchini Ukraine na msimamo mkali wa nchi za magharibi dhidi ya Moscow pia vimesababisha nchi za Kiarabu kutaka kuimarisha mahusiano na China. Wakati wa ziara yake, Xi anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kwanza wa kilele wa China na mataifa ya Kiarabu na mkutano wa Baraza la Ushirikiano wa Nchi za Ghuba ambalo linajumuisha Saudia, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar na Umoja wa Falme za Kiarabu. Berlin. Maelfu ya polisi wamefanya misako leo katika maeneo kadhaa ya Ujerumani dhidi ya watu wa siasa kali za mrengo wa kulia wanaoshukiwa kuipindua serikali kwa kutumia silaha. Maafisa wamesema watu 25 wametiwa nguvuni. Waendesha mashtaka wa serikali wamesema maafisa 3,000 walifanya misako kwenye maeneo 130 ndani ya majimbo 11 kati ya 16 ya Ujerumani. Waziri wa sheria Marco Buschmann ameiita misako hiyo kuwa ni operesheni ya kupambana na ugaidi, akiongeza kuwa washukiwa hao huenda walipanga kufanya shambulizi la silaha dhidi ya taasisi za serikali. Waendesha mashtaka wamesema washukiwa hao wanahusishwa na vuguvugu linalofahamika kama Reichsbürger ambalo wafuasi wake wanapinga katiba ya sasa ya Ujerumani na wanataka serikali iangushwe. Islamabad. Timu ya wachunguzi wa Pakistan imesema kuwa mauaji ya mwandishi habari mkosoaji wa Kipakistan yaliyotokea nchini Kenya yalikuwa mauaji ya kupangwa. Ripoti hiyo imetolewa leo ikiwa ni wiki kadhaa baada ya mauaji hayo ya kutatanisha kuzusha shutuma na miito ya kufanya uchunguzi huru. Ripoti hiyo ya wapelelezi iliyoonyeshwa shirika la habari la AP imesema polisi ya Kenya ilitoa taarifa kinzani kufuatia mauaji hayo. Wakati huo huo, polisi ya Islamabad imewafungulia mashtaka wafanyabiashara wawili wa Kipakistan wanaoishi Kenya ambao walikuwa wenyeji wa mwandishi Arshad Sharif kwa kuhusika na mauaji yake. Ripoti hiyo haikutoa ushahidi wa madai yake na haikujatolewa taarifa yoyote kutoka Kenya. Sharif aliyekuwa na umri wa miaka 50 alikuwa mafichoni Kenya ili kukwepa kukamatwa nyumbani kwa tuhuma za kudhalilisha taasisi za kitaifa za Pakistan. Kama sehemu ya uchunguzi huo, maafisa wa Pakistan walikwenda Kenya ambako walikutana na polisi na wenyeji wa Sharif ambao ni ndugu wawili Khurram na Waqar Ahmed. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Islamabad. Maafisa wa Taliban wamemnyonga raia wa Afghanistan aliyepatikana na hatia ya kumuua mwanaume mwingine. Hilo ni tukio La kwanza la kutekeleza hadharani adhabu ya kifo tangu wanamgambo hao wa zamani walipochukua usukani wa Afghanistan mwaka jana. Msemaji wa serikali ya Taliban Zabihullah Mujahid amesema tukio hilo lilifanywa katika mkoa wa Farah mbele ya mamia ya watazamaji na maafisa wengi wa Taliban wa ngazi ya juu wakiwemo wa kutoka mji mkuu Kabul na wa mkoani. Mujahid amesema uamuzi wa kutekeleza adhabu hiyo ya kifo ulifanywa kwa uangalifu mkubwa kufuatia idhini ya mahakama tatu za juu na ya kiongozi wa juu wa Taliban Mullah Haibatullah Akhundzada. Mtu aliyenyongwa alitambulika kama Tajmir kutoka mkoa wa Herat. Alipatikana na hatia ya kumuua mwanaume mwingine miaka 5 iliyopita na kuiba pikipiki yake pamoja na simu ya mkononi. Mhanga alitambulika kama Mustafa kutoka mkoa wa jirani wa Farah. Tehran. Wafanyakazi wengi wa Iran wamefanya mgomo wakati wanafunzi wakisusia masomo leo, huku rais wa zamani akiunga mkono wazi wazi maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini. Mohammad Khatami amesema kauli mbiu ya maandamano hayo inayosema mwanamke, maisha, uhuru ni ya kupendeza. Khatami, mwanamageuzi aliyehudumu kama rais wa Iran kuanzia mwaka 1997 hadi 2005, lakini amenyamazishwa kikamilifu na serikali kwa miaka mingi, amejitokeza kuunga mkono vuguvugu hilo.